Tuko baadhi yetu sisi kupitia swala tano ambazo kwamba tunaziswali hapa, tumefikia kipimo cha kuwaona wengine ambao kwamba hawaswali wao si wema tena. Tumefikia kipimo cha kwamba kuwaona wengine ambao kwamba hawadiriki hata kuswali sunna, madam sisi tumezikumbatia sunna na kufunga Jumatatu na Alhamisi, tukawaona wengine hata harufu ya pepo hawawezi kuipata. Na haya ni katika masala mazito sana, hasa katika ulimwengu huu ambao kwamba umegubikwa na mitandao tuliokuwa nayo, watu kudharauliana kwa sababu wao hawatendi yale ambayo kwamba mtu fulani hayatendi. Mtu akajiangalia mwenyewe, madam mimi ni mtu ambaye kwamba nafanya amali kadhaa, basi wengine ambao kwamba hawafanyi, basi watu kama hawa ni wa kudharauliwa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa nini tusidharau watu? Na kwa nini tusiwaangalie watu madamu hawafanyi ibada tukawaona wao ni sharru nnas, wao ndio waovu wa watu zaidi, mpaka ikafikia mahali watu hata salamu mtu atakwambia kwa nini nimsalimie huyu? Huyu haswali eh? Kwa nini nimpe chakula eh? Huyu ni mtu ambaye kwamba yumbarizi Mwenyezi Mungu na maasia, mimi siwezi kukadimisha chochote katika riziki yangu kwa huyu bwana, ama mimi siwezi hata kukaa naye karibu kwa sababu ni mtu ambaye kwamba ana madhambi fulani ambayo kwamba yafanya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, si kipimo kizuri mtu kumwangalia yafanya ibada ndio ukamuona yeye amesafika.